E bwana, nyumba imeshuka bei, nyumba imeshuka bei. Mwenyewe bana, kama tunavyojua kimfaacho mtu ni chake. Hii nyumba ina vyumba vitatu vya kulala na bwana, vyumba viwili ni master, ina sebule kubwa, ina dining na ina choo cha public, na ndani imepigwa draft na chini imesakafiwa. Twende ndani nikuoneshe jamani, mzigo umeshuka bei. Twende ndani nikuoneshe kulivyo. Umeona, ngoja tupitie mlango wa nyuma. Nyumba ni milioni 25 tu jamani, imeshuka bei. Hapa ni jikoni hapa, jiko kubwa tu zuri. Hii ni store, kama hutaki store unaweza ukavunja ukaongeza jiko. Hii hapa bwana ni dining, sawa bwana? Hii ni dining, hii ni sitting. Umeona hall hilo? Sitting, madirisha manne kwenye sitting room. Mlango wa mbele ndio huu hapa, unaingia kwenye corridor. Hii yote ni corridor jamani, corridor kama chumba hii hapa. Umeona? Hapa tuna chumba cha kwanza ambacho ni master. Master nzuri tu kubwa. Alafu tukienda hivi hapa tuna choo ambacho sisi tunasemaga ni choo cha watu wote public. Alafu tuna hichi chumba kimoja cha kawaida, alafu chumba cha baba na mama hiki hapa. Umeona? Sasa hii nyumba inapatikana Kigamboni Dege hapa, chuo, karibu na chuo. Kuna chuo pale, unakipita chuo unaingia, kama unaingia chuoni, ukipita chuo unakuja mbele. Sasa kuingia ndani kwenye hii nyumba kunaweza kukaa kama na kilomita 2 hivi mpaka kwenye nyumba kutoka kule barabara ya lami. Umeona? Na hichi kiwanja kimepimwa kina ukubwa wa square mita 700. Nyumba mtaa bado watu ndo wanaanza kuja kuja. Kuna huyo hapa tayari umeme kwenye hii nyumba unaiona hapa. Ngoja nikuoneshe vizuri. Umeme tayari upo. Umeona? Kwenye nyumba hii hapa unaiona hapa mbele yako, umeme tayari uko hapa. Jamani, hata kisiwani kulianza hivi. Hii nyumba ukisema uje ununue hata tuuze tena, bado tunaweza tukaiuza tu vizuri kabisa. Umeona? Mjengo huu hapa jamani, mjengo umejengwa vizuri, chini na mkanda, juu na mkanda, ndani tayari chini kumesakafiwa na nyumba ina draft tayari juu. So ni wewe tu unangoja nini? Njoo chukue mjengo huu hapa tumalize biashara tajiri.